Njeri Kimani. So kama sisi Gen Z tunaogopa hadi kupata ball, cause tunashindwa tu ukipata hiyo ball ni nani atakushughulikia, cause tuko na one of our friends wamepata ball lakini hakuna mtu anawashughulikia. So Wamatangi, please tuangalie.
Now, it's an unfortunate thing that the governor is not taking action of what is happening. He's just doing politics at the expense of our children. We have been having a lot of neonatal deaths in Kiambu, and it's very sad at this era, at this 21st century, we don't need to have such kind of deaths. And we should be having the success of devolution. But today, we are not, we are mourning. We are mourning devolution.
Nangu ndio jina Wanjiku kutoka Gatundu South. Mi ni mama kiongozi katika Kiambu. Tumekuja hapa sababu ya kuhuzunika sababu ya vifo zenye headline yenye ilikuwa jana about vifo za watoto wetu katika mahospitali. Hawa watoto hawana voice, hawa watoto hawawezi jitetea. Ndio maana tumetoka ya siku ya leo kuwatetea kama venye Mama Musa alisimama na yeye na kumuokoa. Ndio maana tuko hapa tuambie governor, sisi we are not political, tumekutana all walks of life. We save our kids. We are saying no more deaths na mgomo iishe.
Jina naitwa Elizabeth Jerry na nimetoka area ya Kiambaa sub county kutoka Cianda ward. Na mimi ni mkaaji wa Cianda. Sasa ile kitu tunataka kulalamikia ni juu ya hawa mama unaona wakiwa mbele yetu. Juu gavana Wamatangi tuliamka asubuhi na tukakuchagua. Sasa ile shida iko ni maminista wako, hao ndio wako shida juu hawakuagi ground. Wakuja tuwaambie ile mashida tumepitia. Juu sasa hata mama akienda kupata mtoto hiyo ni shida. Wengi wao wanarudi bila watoto. Sasa ile kitu tunataka uangalie, tuko na Gen Z hawako kazi. Kama masiezi wako wamekosa kufanya kazi ama wameshindwa na kazi, tutavutia watoto wetu na ma-Gen Z waingie kwa ofisi wafanye kazi.
Wa
Rĩu no njaũ no rĩu bara anjĩrire tũcindane tuone nũ ũkabucia mbere.
Rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ.
Kaka Werũ. Yes. Nĩwarĩ.
Naitwa Josephat Wainaina Waite, na kwa kweli siku ya leo masaa ya saa 8 huko kuna wale watu walikuwa wamekuja, na wale watu walikuwa wamekuja ni watu enyewe hasa hawajui ni chenye wanataka na chenye wanafanya, sababu ukiona mtu amelipwa hakuna kitu hawezi fanya. Na kwanza naweza waambia wanasiasa wale wanafanya siasa na hospitali waache kabisa, na waache na wakome. Hizo pesa hata walikuwa wanapeana huko mahali kunaitwa KIST, wangekuja wazilete huko hospitali na wapeleke mahali pengine, ili hata angalau tuone kuna kitu wanafikiria. Hivyo ile kitu imetendeka leo, si ati kusema hata hii mkiingia hiyo hospitali, hata akina mama wametoka huko, kila mtu anatengenezwa na anapewa dawa na mtu anaenda nyumbani. Lakini hawa stori zao ni wanasema ati sijui kuna watoto waliaga na hawaleti nini, wanasema ati wako na data. Ukiwauliza hata mzazi mmoja hawana. Kwa hivyo hii ni kitu ya kucheza na hali ya health. Kwa hivyo wacha, kama uko na nia ingine, hata kama siku ni siku ingine, wacha na wacha yule anafanya kazi afanye kazi. Kama hufanyi kazi, wacha na yule anafanya kazi aendelee. Hii hospitali kama hakuna matibabu inaendelea, hata kama sasa hii mmeona kuna Land Rover, kuna gari ya prison imetoka. Kwa hivyo matibabu inaendelea. Kwa hivyo haikuwa imekuja kushika watu, ilikuwa imekuja, kuna watu walikuwa wanatibiwa, na ndio hiyo maana gari imetoka. Hata ukiangalia hii gate iko nyuma yetu, watu wanaingia na wanatoka. Kwa hivyo matibabu inaendelea, kazi inaendelea, na ni wale watu wamesema tu wagome. Ni vile mtu anaona kuna mahali maybe alikuwa anafanya ka ukarabati kidogo, kukakuja siku nyingine inaangalia kazi ya wananchi venye inafanywa, na kazi ya hospitali si ya kuchezwa nayo. Hata walikuwa wamekasirika sababu alikuwa ameletwa saa 3, saa 2:30 walikuwa wameletwa, walikuwa wamelala pale kwa nini karibu na police station, walikuwa wamelala hapo. Saa wakati saa 7 zilifika, wakaanza wakasema sisi hata tutaenda. Sijui mtu yule alitoka mahali akasikuja akaongezea pesa, lazima tuendelee. Kwa hivyo walikuwa wamelipwa wakuje waharibu jina Ya gavana wa Kiambu, na hiyo kitu haitaenda. Watu wanatafuta laana. Wewe ulikuwa umepewa 500, hiyo ni laana unatafuta kutoka kwa mtoto wako na kwa wajukuu wako. Unapewa 500, unaweza kusema kuna watu wamekufa na hujaona mtu. Hakuna mtu umeona amekufa.
Hapa Kiambu level 5 na hapa hivi hakuna usaidizi. Sasa mimi niko naomba mapaja hapa hivi imevunjikia hapa. So kwa hivyo nilikuwa nataka tu mnisaidie nipeleke Kikuyu niekewe chuma huko hivi. Matibabu vunjikia hapa hivi.
Naitwa Anthony. Mimi ni mgonjwa, niko Kiambu level 5. Nimekaa huku kutoka mwezi wa 6. Nimekuwa nikitibiwa, lakini shughuli tu bado inaenda tu polepole. Na tena nimekuja kustukia baadaye, niliambiwa ati nimepewa discharge, sijapona. Na hii unajua ni hospitali ya public. Sasa nashindwa nitafanya nini. Nimekuwa huku, ni dawa tu ya uchungu tu unapatiwa, na saa ingine inakosa. Sina uwezo wa kwenda huko kwingine kwenye wanatu force tuende. Force wanatuambia tu mtu umepewa discharge, enda nyumbani na hujapona. Tunapewa mbio mbio sana na manasi wenye wamebaki.
Kwa mguu yangu kwa sasa inahitaji kupelekwa surgery, iende kwa theater iangaliliwe, lakini siwezi pelekwa juu hakuna madaktari. Ni kitu ningeuliza Wamatangi aelewane na madaktari ili iweze hii mambo ya shida kama hii iweze kutatuliwa na tupelekwe kwa matibabu na tutibiwe, ama madaktari warudi wote na tuweze kupata matibabu.
Normally 24 hours, 7 days a week. All departments are working, all departments are manned, and all services are available. As we speak, Kiambu Hospital, the level 5 hospital, today has treated close to 1,000 people. Yesterday we treated about 1,200 people. Our bigger numbers are there in Thika level 5. We have very many and very busy hospitals. If you go to Wangige, you find that they were treating about 400 patients yesterday. The same with Ruiru and Gatundu Hospital treated 647 people. So we are having normal services going on. We are having operations going on. We are having clinics going on. We are having drugs supplied to the level of above 90% for all drugs available. We have all our hospitals open and operating. So when people go to Nairobi and create a picture of a health crisis in Kiambu, I would like to say, let's ask the patients. Let's ask the thousands of patients who have been treated in Kiambu hospitals in the last 24 hours. Led by His Excellency Dr. Kimani Wamatangi, we have agreed we will focus on quality health care for citizens. We will focus on improving and transforming healthcare services in Kiambu. The people who want to stand as obstacles to the transformation, we tell you, wait and watch. If you want to participate and become part of the team that brings quality healthcare to Kiambu citizens in public health sector, you are very welcome.
And for that, I want to say, again, we do not have a crisis in Kiambu healthcare manned by other cadres of healthcare workers who we have no dispute with, who are working 24 hours, 7 days a week. Among the doctors also, we have been always in conversation about availability of senior consultant doctors 24 hours a day in our hospitals. And this is the workload we are talking about. This is the origin of the quarrel, that we want to have doctors who are present in the wards, not only on the payroll.